King's Disease 2, album ya rapper Nas, imetoka tayari Agosti 6 ikiwa na jumla ya tracks 15. Huku wasanii walioshirikishwa humo ndani kwenye album hii ni Lauryn Hill, A Boogie with the Hoodie, Sha Wilson, Hit Boy, Brexit pamoja na rapper Eminem. King's Disease 2 ni album ambayo imefuata baada ya King's Disease iliyotoka mwaka jana na kufanya vizuri sana, na kwa mara ya kwanza msanii huyu akachukua tuzo ya Grammy kupitia album hii kwa mwaka huu kupitia kipengele cha Best Rap Album. Sasa kwenye King's Disease 2 kuna single inaitwa EPDM 2 ambayo kamshirikisha rapper Eminem, na ili kwa mara ya kwanza manguli hawa muziki upande wa rap wanakutana kwenye kazi ya pamoja licha kila mmoja kucheza vizuri sana kwenye namba yake aliyokuwa anaimiliki kwenye uwanja wa hip hop. Kinachoshangaza kwa sasa kwenye hii single ni lines za Eminem ambaye humu ndani kasema kuwa anatamani sana siku moja naye aje kufananishwa na manguli ama kulinganishwa na rappers wakubwa kama Jay Z, Lil Wayne, Drake na wengine. Na kwenye laini hiyo Eminem anasema hivi: naomba Mungu siku moja niweze kusema kuwa nipo kwenye meza moja na majina makubwa kama Dead Kennedys, Lil Wayne na Jay Z. Hakuishia hapo, pia akawataja wasanii wengine kama Dr. Dre, Drake, Kanye West na Nas mwenyewe kuwa nakubali kile ambacho wanakifanya. Laini hii imezua gumzo sana kwani Eminem ana heshima yake kwenye game ya rap ambayo amedumu kwa miaka 25 akiweka rekodi zake na mafanikio makubwa huku akiwa inspire rappers wengine, na kubwa yeye ndiye aliyemfanya rapper 50 Cent kujulikana ulimwenguni ni nani. Wengi wameshangazwa ni kwa nini Eminem kajiona mdogo sana mpaka kuwataja watu kama kina Wayne na Drake wakati yeye pia ni GOAT. Kuna line nyingine kwenye ngoma hii ame pay tribute kwa rappers ambao wameshatoweka duniani kama Nipsey Hussle na DMX, na kisha akasema hivi: nimemcheki 50 Cent na kumwambia nampenda sana, maana sijui kama nitamuona siku za usoni, maana kesho yaweza kuwa kifo. So hizi ni lines ambazo kwa sasa zimekuwa zikijadiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na rapper Eminem kusema maneno mazito kama haya, yani kajidogoisha, kajifanya kama ni mdogo mpaka kutamani kuwa kwenye listi ya majina makubwa kama Jay Z, Kanye West, Drake, wakati yeye pia ni moja kati ya watu ambao ni greatest of all time. Wewe una lipi la kusema? Je, ni sahihi kwa hiki ambacho ameweza kuspeed kwenye hii ngoma ya EPDM ya rapper Nas inayopatikana kwenye album hii ya King's Disease 2? Shusha comment yako kibepari, kila kitu kiwe safi, utadhani Sofia Mwanza. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man.